Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi nichangie hoja iliyopo mezani kwetu. Lakini na mimi nianze kuungana na wenzangu kuwapongeza viongozi wa wizara hii, Mheshimiwa Waziri Dr. Mpango na Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Ashatu Kijaji, Katibu Mkuu na Naibu Makatibu Wakuu kwa kazi nzuri walioifanya. Wametuletea vitabu ambavyo vimesheheni takwimu, na wale ambao wanasema kwamba Mpango ambao wanaita Dr. Mpango sio smart, nafikiri kuna uvivu wa kusoma. Ukisoma vitabu hivi, kila kitu, malengo yote yaliyoelezwa ni smart, na wamejaza takwimu na vinaeleweka na vinatoa picha halisi nini tumekipanga na nini tunatekeleza na nini tunaendelea kukipanga. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile niwapongeze kwa kuja na bajeti ambayo inatoa nafuu kwa wananchi wetu tena wa kawaida, na nitagusa maeneo machache ambayo yanaonyesha unafuu ambao bajeti yetu umeutoa kwa wananchi wa kawaida. Kwanza, kuna kutoa msamaha wa kutengeneza hesabu ile threshold kutoka ile ya zamani milioni 20, sasa hivi mfanyabiashara ambaye anatakiwa kutengeneza hesabu na kuwasilisha zile hesabu ambazo zilikuwa certified na public accountant ni kuanzia milioni 100. Hii ni nafuu kwa mfanyabiashara wa kawaida wa chini, kwa sababu kuanzia milioni 100 sasa hivi ndo atatengeneza hesabu zake. Wale chini ya hapo hawatalazimika kutengeneza hiyo hesabu. Hiyo ni nafuu kwa mfanyabiashara, kwa sababu kutengeneza hesabu kuna gharama zake. Lakini vile vile kuna swala la kuongeza muda wa msamaha wa walipa kodi ambao walikubaliwa kulipa kwa makubaliano maalum hadi Disemba, wameongezewa miezi 6 mingine. Hiyo ni relief kwa mfanyabiashara vile vile. Mheshimiwa Naibu Spika, sio hivyo tu, kuna swala la kuongeza muda wa leseni kutoka miaka 3 hadi miaka 5. Hiyo inamsaidia mwananchi wa kawaida ili akipata leseni hata lazimika tena kuandaa leseni nyingine ni baada ya miaka 5. Na swala lingine ni serikali kwa dhati kabisa kuanza kutekeleza au kufanya maboresho ya mfumo wa udhibiti wa biashara, yani blueprint, na utekelezaji tumeuona hapa kwamba kuna tozo 54 zimeshaanza kuondolewa, na sio tozo tu, lakini na zile taasisi zingine ambazo walikuwa na tozo na maelekezo mbalimbali kama OSHA na wengine, nao kuna maelekezo maalum yametolewa. Hongera sana. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu sasa utajikita kwenye maeneo matatu. Kwanza, eneo la kilimo. Kama walivyosema wengi, ni eneo ambalo linatoa mchango mkubwa kwenye pato la taifa, lakini vile vile Watanzania wengi wameajiriwa kwenye sekta hii. Lakini kwa hivi karibuni takwimu zinaonyesha kwamba mazao yetu makubwa yale ya biashara ya asili uzalishaji wake umeanza kuporomoka. Ukiangalia tumbaku, ukiangalia korosho na mkonge, hata ukienda kwenye taarifa ya kamati ukurasa wa 21 wamezitoa zile takwimu kwamba kuna kuporomoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa ambayo naona inakabiliwa kwenye sekta hii ni kwamba hatujawekeza vya kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, nishauri serikali yangu kwamba kwa sababu tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye standard gauge, lakini vile vile kwenye stiglas na miundombinu, sasa tutoe macho kwenye bajeti zijazo kwenye sekta ya kilimo. La vile vile nashauri tena kwamba kilimo chenyewe cha sasa tusikimbizane na wakulima wadogo wanaotumia jembe la mkono, hebu tuhamasishe uwekezaji mkubwa. Kuna watani zangu kama bonde la Rufiji, wale kina Mchengerwa wanachezea tu ile bonde, halijatumika ipasavyo bonde la mto Rufiji, lakini bonde la mto Ruvuma tuhamasishe sasa wakulima wakubwa wakaanzishe mashamba makubwa, lakini na ufanye value addition, badala ya kuuza mpunga tuuze mchele. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kwenye kilimo tuanze kutoa mikopo nafuu na isiyo na urasimu. Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima wanahangaika sana.
Kwenye kupata mikopo. Kwa hiyo tuanze mpango maalum wa kuwawezesha wakulima kupata mikopo maalum ya riba nafuu na kwa wakati. Lakini vile vile upatikanaji wa mbegu za uhakika na pembejeo za uhakika. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, nichangie mchango wangu wa pili utajikita kwenye zao la korosho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye msimu wa 2017-18 tulishuhudia korosho Tanzania tulizalisha zaidi ya tani 315,000 na ziliingiza takribani USD milioni 575. Hizi ni fedha nyingi sana, lakini uwezeshaji wetu au uwezo wetu katika kubangua ni mdogo sana. Sasa hii sintofahamu iliyotokea mwaka jana, mojawapo ya suluhisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ni serikali yetu sasa ijikite kwenye ubanguaji wa korosho. Wenzetu Msumbiji wana mikoa mitatu tu ambayo inazalisha korosho, Zambezi, Cabo Delgado na Nampula. Wao wana viwanda 17 vya ubanguaji wa korosho, na wao sasa hivi wamefikia kubangua korosho asilimia 60 za korosho wanazozalisha. Kwa hiyo na sisi tujifunze kutoka majirani zetu kwamba tuwekeze kwenye ubanguaji wa korosho, na sisi sio kwenda kwenye viwanda vya zamani. Tuhamasishe viwanda vipya ambavyo vina teknolojia mpya ambao watabangua korosho, lakini hata na maganda ya korosho yatakuwa wanazalisha product zingine ambazo zitapelekwa sokoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, na wenzetu Msumbiji wana taasisi maalum inayoshughulikia korosho ambayo inaangalia korosho kwenye maeneo matano. Kwanza kwenye uzalishaji, pili kwenye upatikanaji wa pembejeo, lazima tujiridhishe kwamba pembejeo zilizokuja zina ubora unaotakiwa, lakini tatu kwenye ubanguaji, na nne kwenye upatikanaji wa fedha, na tano ni soko la korosho. Kwa hiyo na Tanzania tujifunze kutoka Msumbiji ili tuweze kubangua korosho zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja kwa asilimia 100.
Medical University kilichopo China wanakutangazia nafasi za masomo katika fani za afya kwa ngazi ya degree. Kwa ushauri na udahili, tembelea ofisi zetu makao makuu Dar es Salaam na katika matawi yetu yaliyoko Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya.